Dozen Selection.
E bana, karibu Dozen Selection. Mimi naitwa mbunge wa mchongo kaida ni kupatia habari ni perpendicular way kutoka sehemu popote pale ambapo zinatokea. Sisi kaida yetu ni kukusogezea tu habari hizo. Sasa mfanyabiashara anayekabiliwa na madai ya ulaghai aliwashangaza waliohudhuria mahakamani hapo siku ya jana Jumatatu Desemba 19 baada ya kujaribu kuonyesha sehemu zake za siri mahakamani hapo akidai kuwa alipigwa na maafisa wa polisi kutoka kituo kikuu cha polisi jiji la Nairobi baada ya kukamatwa. Clement Odera almaarufu kama Hamisi alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Mlimani Michelle Mendi kwa tuhuma za kula njama ya kumtapeli mtu anayetafuta kazi. Kulingana na shtaka, Odera kati ya Novemba 1, 2021 na Oktoba 25, 2022 alikula njama na mtu mwingine ambaye bado hajakamatwa ili kumlaghai Christopher Nyalenda Sino kiasi cha pesa za Kikenya 1,866,000 kwa kusingizia kwamba angemsaidia kupata kazi katika idara ya mahakama. Inasemekana mshtakiwa alipata pesa hizo kwa kisingizio cha uongo kwamba angemrahisishia kupata kazi ya udereva kwa vile alikuwa na uhusiano na kamishna katika tume ya huduma za mahakama. Mwanaume huyo aliishangaza mahakama kwa kujaribu kuishusha suruali yake akimweleza hakimu kuwa sehemu zake za siri zilikuwa zimevimba kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kupigwa na askari polisi wakimlazimisha kukiri kosa. Na nukuu alichokisema, heshima yako, nilichapwa sana na hao askari, hata nikikuonyesha sehemu zangu za siri zimevimba. Nilipigwa nikaambiwa nikubali makosa. Mheshimiwa, nilipigwa na askari polisi, nikikuonyesha sehemu zangu za siri zimevimba. Walinipiga na kuniambia nikubali kosa hilo, alisema mshtakiwa mahakamani hapo. Kufuatia maelezo ya mshtakiwa huyo, hakimu aliamuru azuiliwe katika kituo kikubwa cha polisi ili kurahisisha kupelekwa hospitalini hapo kwa uchunguzi wa afya yake. Mahakama pia iliamuru afisa mpelelezi kutoa ripoti ya matibabu kwa mahakama. Hayo ni matukio kutoka Dozen Selection. Mimi naitwa mbunge wa mchongo wa Wadho Mari Kaniki kuletea habari kuhusiana na mfanyabiashara anayekabiliwa na madai ya ulaghai aliloshangaza waliohudhuria mahakamani hapo siku ya jana bana, baada ya kujaribu kuonyesha sehemu zake za siri mahakamani hapo akidai kuwa alipigwa na maafisa wa polisi kutoka kituo kikubwa cha polisi jiji la Nairobi baada ya kukamatwa, ambapo anaitwa Clement Odera almaarufu kama Hamisi. Baada ya kula njama ya kumtapeli mtu anayetafuta kazi. Hii ni Dozen Selection, endelea kusubscribe kwa habari zaidi.